Sasa kwa heshima na taadhima, nitaomba wote tupige shangwe huku tukiwa tumesimama wakati tunamkaribisha huyu mwamba Baba Levo, ama sio? Sasa kwa makofi mengi naomba nilete kwenye stage CEO wa Seven Media, influencer nambari 1 Tanzania, influencer mwenye tuzo kuliko mainfluencer wote nchi hii, chawa nambari 1 duniani mwenye tuzo zake, na sio mwingine ni Baba Levo.
First time in America.
Yeah.
In America.
Yeah.
First time in America.
Put your hands up.
In America.
Wewe.
First time in America. In America. In America.
First time in New York.
Wewe.
Niko na watoto.
Wewe.
First time in New York. Hakuna majoto. First time in New York.
Wewe.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
First time in New York. Hakuna wanoko.
Wote. First time in America. Weka pause DJ. Unajua wimbo wa First Time in America afu mtu hajawahi kwenda hata Kenya. Ndio bifu inaanzia hapo. Nisikie niwaambie kitu kimoja. Ili niende Marekani, ili nilazimu niende ubalozi wa Marekani mara 9. Ikafikia hatua ubalozi wa Marekani wakasema, hem tumwache aende tuone anataka kwenda kufanya nini huko. King'ang'anizi. Kwa sababu nilipaswa kwenda Marekani mwaka huu mwezi wa kwanza. Nilipofika pale kuna mtu aliniandikia hiyo jinsi ya kujaza na kila kitu nikavisahau. Si unajua fomu za kujaziwa. Nikavisahau. Kufika pale yule mama wa ubalozi wa Marekani akaniuliza, "Okay, what's your name?" Swali likaanzia kuwa gumu hapo. Nikaona yule mjinga amejaza jina langu kweli au ameandikaje? Nikabidi nimtajie majina yote ambayo nayakumbuka. Akasema, my name is Baba Levo. And if you like, you can call me Clayton Revocatus Chipando. If you like, you can call me influencer au balozi. Yule mama akasema it's okay. Unaenda kufanya nini? Kwa Kiingereza lakini. Kukumbuka yule jamaa aliniandikia sababu gani, ikawa ni shughuli nzito. Na ukiingia ubalozi wa Marekani kawaida simu kila kitu unaacha hapo. Kwa hiyo ingekuwa na simu pale ningekuwa narudi kuperuzi. Nikamwambia bana, sikia nitakuja siku nyingine bana. Nikaona usiniulize maswali ambayo sina majibu yake. Nikasema, madam, can you give me the time I can come maybe after 2 weeks. Wakasema hii imekanseliwa, uje ukajaze nyingine. Nikaenda kwa ndugu zangu wanaitwa Magic Builders International. Wao ndo walinikatia tiketi kabla hata sijapata visa. Nikaambia ndugu zangu, visa ya Marekani unanikatia tiketi itakufa. Wakagairisha, wakahamisha kutoka tarehe tulikuwa tumepanga kusafiri kwenda tarehe inayofuata. Siku niliyopangiwa tena ilikuwa ni mwezi wa 3. Nikaenda pale mwezi wa 3. Sasa hivi nimekariri kila kitu ambacho nimemake, ilikuwa ni kama shule. Muulizeni Mama Ruby. Ilikuwa ni kama shule. Unaitwa nani? Clayton Revocatus Chipando. Unaenda wapi? Naenda New York kufanya nini? Yule jamaa aliniambia usiseme unaenda kufanya kazi, watakuomba vibali vya kazi. Sema unaenda kutembea, visit, sio vitu gani gani. Vyote nikakariri na nikakariri kwa Kiingereza kwa kutumia Google. Kufika pale nikasahau tena. Nikamwambia sasa this time nikamwambia, madam please, I need to go New York. I'm a superstar. And I think New York need me more than me need New York. Wakanifukuza. Wamarekani hawana utani. Wamarekani hawana utani. Sasa nikaona mbinu pekee ya kwenda Marekani ni kuitumia serikali. Nikaenda nikamtafuta waziri wa mambo ya nje. Nikamwambia mzee, alikuwa anaitwa January Makamba kama sikosei.
Nikamwambia nataka kwenda Marekani, nisaidie. Akaniambia nakusaidia, taenda Marekani. Kabla hajanisaidia akatumbuliwa. Nikaona hii Marekani sitoboi. Nikaona hii sitoboi. Yaani mpaka leo sijui walinikubaliaje. Maana nilistukia tu kwamba yule mama anasema basi uende. Mara 9 nimerudi pale. Nikasema lazima nitaenda. Lakini kumbukumbu yangu inanionyesha mara ya mwisho nilimwambia Mama Ruby, mke wangu, unajua nina watoto 5. Lakini pale nitapeleka vyeti 6 kwa sababu kuna mtoto wa nje humjui. Weka vyeti 6 hapo. Nikaambia najua nina nyumba 3. Lakini pale nitaenda kuambia nina nyumba 5 kwa sababu na hati ziko zaidi ya 19. Kwa chukua hati zingine tubadilishe ziwe nyumba. Hamna mtu atatoka ubalozi wa Marekani akakague nyumba zangu. Paka lile boma ambalo niko najenga lile gorofa na lenyewe nikaliandika kama nyumba. Nikaweka hati 19. Nikaweka vyeti vya watoto vya kuzaliwa 6. Nikaweka kopi kutoka Wasafi, barua ya Wasafi, nikaweka mikataba yangu yote. Muulize Mandasi store huyo hapo. Nikamwambia Mandasi, tulipeana dili kijuujuu. Naomba mkataba this time kwa sababu nahitaji niupeleke mkataba pale ili ubalozi wa Marekani uelewe. Nikachukua makampuni yote nayofanyia kazi yako 37. Naomba makofi kwangu jamani.